Wewe ulipokuwa mdogo, una maswali, unauliza swali moja mara 100. Unapojifundisha kusema mama, hichi nini? Mama hachoki kukujibu, hilo chungwa mwanangu. Ndo una krem maneno hiyo. Unauliza tena, mama, nini hichi? Chungwa. Mama hachoki. Baba hastahamili sana kama mama. Baba ukimuuliza kakujibu mara mbili, ukirudia kwa sitaki upuzi wako bwana. Unaona? Lakini mama hachoki kujibu mtoto wake. Baba akipewa mtoto mchanga, mshikie kidogo na kazi jikoni, kama atakubali kumshika mtoto, akienda haja akajisaidia, anaruka baba. We mama nani, njoo chukua mwanao, tizama sasa kishanichafua mwanao kama yesi. Mama anabeba hilo, halimchoshi, kakuhudumia sana. Umemuuliza maswali yasiyo na mbele wala nyuma, kakujibu. Unakesha siku nyingine kulia, hata hajui unalilia nini, na yeye anakesha. Siku nyingine maisha hayakukaa vizuri, riziki imepatikana kidogo, anashinda njaa, watoto wake washibe. Sasa wewe ukishakuwa wa maana, sasa una akili, unajua kupanga na kuchagua, unawakatia tu maneno. Allah hiyo hapendi. Anasema la taqul lahuma uffin, usiseme nao maneno ya ufedhuli. Ndo haya maneno ya rejareja madogo madogo, kama kuitwa ukasema ah, hiyo ufi. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. La tanharhuma, manake sasa wewe ukawa ni mfokaji, unasema maneno mengi makali kumwambia mzazi. Kwa hiyo usiseme maneno madogo yanayoudhi wala maneno makubwa ya kukera kwa wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, sema na wazazi wako maneno ya heshima, maneno yaliyotukuka. Wewe uwe chini, wazazi wawe juu. Lazima ujali hadhi na heshima yao kwako.
MBTV, dira ya maisha yako.